Sasa hataki nimuite mzee. Mzee kijana. Karibu mzee.
Ndugu zangu, poleni sana. Hakika kila jambo linapotokea kunakuwa na vitu vingi vya kuvifanya, na katika yote haya, kama kuna mahala pamekwenda sivyo, kuna mahala pamekwenda vizuri. Lengo letu ilikuwa ni kumsitiri ndugu yetu kijana wetu Nyalusi. Sisi kama serikali ya mtaa, kijana tumeishi naye vizuri, kijana wetu mshauri vizuri, mshauri mzuri kabisa. Tunashauriana katika mambo mengi, na katika yote sasa leo ametuacha. Lakini pamoja na yote, watu wote na upendo wote huu tulio nao, na nyie mmeona ameacha watoto wadogo ambao kwa upendo huu tulio nao, kama tulivyomzika ndugu yetu kijana wetu Nyalusi, hakika kama inapendeza tufike mahala tuangalie watu wana mashule huko. Leo mtoa ada ameondoka, utashangaa muda mfupi tu watoto wameanza kufukuzwa shule, na sisi pengine kwa umoja huu tulio nao, hakika tuwasaidie hao watoto. Baada ya kusema hivi, mtaa wetu uko salama na karibuni sana, na ndio maana tumemsitiri kwa amani. Amen.